Katika kuhakikisha afya ya mama na mtoto inaimarika, wanaume wametakiwa kuwasindikiza wenza wao kliniki wakati wa ujauzito. Ameyasema mratibu wa Jumuiya ya Kupunguza Umaskini PEPOHUDA Saidi Mbaruk mara baada ya kufungua mafunzo ya siku 2 kwa madaktari na watoa huduma ya kijamii CHV huko Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema uwepo wa jitihada za kulea ujauzito kwa mashirikiano ya baba na mama hujenga upendo na afya kwa mtoto kabla na baada ya kuzaliwa.
Leo tupo hapa tumekutana na jumuiya ya PEPOHUDA, tumekutana na watendaji wa vituo vya afya pamoja na nurses, madokta pamoja na wahudumu wa afya CHV katika ngazi ya jamii. Lengo kuu la kukutana nao ni kuwapa mafunzo ya elimu ya mama na mtoto kwa lengo zima la kuweza kuboresha afya zao, kwa kutokana na kwamba tunadhana kwamba majukumu yote ya uzazi pamoja na ulezi wa mtoto yako kwa mama, lakini baba hahusiki katika hilo, wakati hilo silo lengo hasa la afya ya uzazi wa mama na mtoto. Sasa tumeitana hapa kwa ajili ya kujulishana masuala na malengo na madhumuni ya kuweza kumshirikisha baba katika zoezi zima la ulezi wa mimba ya mama pamoja na mpaka wakati wa kujifungua, ulezi wa mtoto. Baba anatakiwa ashiriki kikamilifu kwa kwenda kwenye kliniki na mwenza wake pamoja vile vile na kumsaidia majukumu ambayo anatakiwa ayafanye mama wakati wa baada ya kujifungua, na baba vile anatakiwa naye asaidie majukumu hayo. Tumekutana nao hawa leo ikiwa ni mtiririko wa mafunzo yetu ambao tunakwenda nao wahudumu wa afya katika vituo vinne ambapo tumevichagua. Vitatu viko wilaya ya Wete, ikiwemo kituo cha Jarida, kituo cha Mzambarauni na kituo cha Kojani, na viwili viko wilaya ya Chake, ikiwemo kituo cha Gombani pamoja na kituo cha Wawi. Na elimu ambayo tumewapa itasaidia katika kushajiisha jamii, hususan kwa wale CHV ambao wanafanya kazi na jamii, kuwaweza kuwashawishi akina mama na akina baba ambao hawafiki clinic kwa wakati, kwa sababu elimu ya afya inamtaka mama aripoti clinic ikiwa bado ni mjamzito wa mimba ya mwezi mmoja, lakini ilivyozoeleka ni kwamba wanakwenda kliniki wakati wakiwa na ujauzito wa mimba ya miezi 5, kiasi kwamba inapelekea kwamba wawe na athari, kwa sababu mtoto anaanza kujengwa kimwili na kiakili ikiwa bado uko katika hatua ya mwanzo ya miezi 3 ya mwanzo. Sasa hii tunajenga ushawishi ili waweze kufika mapema kliniki pamoja na wenza wao kuweza kusaidia afya ya mtoto ambaye ataweza kuzaliwa.
Kwanza tuwape pongezi au na tuwashukuru hawa PEPOHUDA kwa kutujalia kutuletea elimu kuhusiana na jinsi gani tutawakinga mama na mtoto pamoja na mume kwa pamoja kuhusiana na elimu ya vipi tutajikinga na magonjwa na maambukizi ya HIV AIDS. Kwa hiyo tunashukuru sana PEPOHUDA kwa kutujalia kutuletea elimu hii katika jamii zetu, na tumepata elimu kuhusiana na HIV, vipi tutaweza kuikinga kwa women and men pamoja na watoto wetu kwa ujumla.
Sisi kama wauguzi ambao tunadili na jamii tunataka tulifikishe kwao, na pia tunaomba wanajamii walitupokelee kuhusu hili, kwani ni jambo jema linatusaidia sie vizazi vyetu na mama majumbani. Shajiisha sana kina baba waje hospitali, kwa sababu kwanza wakija hospitali, wakija na wenzao, kwanza vile kuja pamoja inajenga upendo kati yao baina baba na mama, na hata yale mapenzi yanajijenga tumboni kwa mtoto, kwa sababu mtoto yumo ndani, lakini yale mapenzi yanaanza kujenga pale, tunasema kama bondi inaanza kuunganishika. La pili, wanapohudhuria kuja kliniki baba na mama, tunapata kujua afya zao wote wawili. Baba tunajua afya yake ipoje, tunafanyia vipimo, na mama tunajua afya yake. Kama kuna shida yoyote ya kiafya, tunajua tunaitibu mapema kabla haijawa kubwa au kabla haijamwathiri mama au kaja kamwathiri mtoto.
Mfano kama baba ni mwathirika au ana shida yoyote nyingine ya kiafya, tunajua vipi tunaitreat kabla haijapelekea ikamsababisha mtoto, kwa sababu sisi pale tunataka tuilee mimba kabla iko tumboni, kabla haijakuwa kubwa. Tunailea mimba ili mtoto azaliwe kwa salama. Yule pale ndo ni kiumbe kinataka kija duniani, kija na furaha, kiwa na afya nzuri. Sasa kabla kuja duniani tunatakiwa tumwandae kwanza yeye, na kumwandaa kwake ndo kama hivyo kumjenga awe na afya nzuri. Kwa hiyo tunashajiisha sana kina baba waweze kuja kliniki wafuatane na wenza wao, ili kuja kwanza kujua maendeleo ya mimba, maendeleo ya wenza wao, na pili kujua afya ya wao na wenza wao kabisa.